Uchawi wangu ndo huyu, uchawi wa Intamba mu Rugamba wa kwanza ni kusema Mungu ndo tunatia mbele. Hakuna ulozi wenyewe tunatumikisha bila Mwenyezi Mungu ndo tunatia mbele.
Tunatembea.
Yeah.
Sasa hakuna hivi ni vitu gani ambavyo umekuja navyo hivi?
Hii ni telefoni yenyewe niko napigia Saido Ntibazonkiza na Saido Berahino antukana bagaere bote na Fisto.
Sawa sawa.
Yeah, hii ndo simu yangu natumikisha.
Ni simu yako hii.
We wai njoo, we wai njoo.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu kifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, na nyuma ya kamera unaye Juma Cristiano. Bana, miongoni mwa vitu ambavyo siku leo ya Jumapili ni vikubwa sana, vitu ambavyo hauwezi ukavikosa ni mechi kati ya Burundi na Mauritania. Hii ni mechi ya marudio baada ya kutoka sare nchini Mauritania. Kwa hiyo leo hii hapa watu wa Mauritania vile vile na wao wanakuja kuweza kujibu labda mapigo au labda sijui kama watatoka sare. Bana, mmoja kati ya watu ambao wamekuja kununua tiketi hapa kuzone ya Buyenzi. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi mno na tiketi mpaka sasa hivi zimekwisha. Bana bro, mambo vipi?
Mambo poa mzee.
Upo vizuri?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rich Actor.
Okay. Bana, wewe ulikuja kununua tiketi hapo vipi, umepata tiketi?
So mimi nilipata tena kiroho safi.
Ulikuja kama saa ngapi ngapi hivi?
Mimi nilifika mida ya saa 2:30. Na kwa hivi mida ya saa 3:30 tayari zimekwisha.
Ni kweli. Na hii inaonyesha kwamba hii mechi sio ya kukosa na ni mechi ambayo huenda kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Hivi unafikiria kwamba ushindi ni wa Burundi au ni wa Mauritania?
Baba, mimi nakwambia Burundi lazima tupige fimbo Mauritania.
Na unamwamini nani ambaye unaona kama anaweza akaipatia Intamba mu Rugamba ushindi wa leo?
Mzee baba, haki ya Mungu mimi nakwambia pale tuna wale vigogo. Wapo wengi sana. Pale Abdurazak Fisto ni Ntibazonkiza Saido. Ule kwanza ule ndo machachari.
Ndio ambao unawaaminia sasa hivi.
Ule kwanza nampa goli zake mbili.
Goli mbili.
Yupo pale Saidi Berahino. Cedric Hamis. Mzee baba, mimi nakwambia pale sina uoga kwa sababu ataka yote nimejipanga vizuri, nikikwenda katika madefenseur nimejipanga vizuri sana. Kwa golikipa wala sina hata matatizo.
Okay. Bane, mechi ya kwanza tulicheza Mauritania kule, kuna matatizo kidogo, tuseme changamoto, walifunga bao baadaye tukaja kugomboa dakika za lala salama. Kitu gani ambacho unahisi kwamba Intamba ilikosewa mpaka kutoka matokeo, kupata matokeo kama yale?
Matokeo, unajua kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kiukweli tulikuwa tulijipangilia mechi vizuri sana na tukajipa moyo kwamba lazima tuchukue ushindi wakati tuko Mauritania. Lakini tayari Mwenyezi Mungu kashabadilisha mambo yake. Wewe unapanga hivi na yeye anapangua.
Kweli.
Umeona? Sasa kwa hivi sisi tunajipa moyo na imani kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia na lazima Burundi tuchukue ushindi.
Okay, mabao mangapi kama unavyo ukiangalia hivi mabao utafunga mangapi?
Baba, pale nikiangalia tuko na mabao matatu.
Mabao matatu.
Ya. Mabao matatu pale.
Kwa bila au?
Tunaweza tukawapa zawadi ya moja.
Zawadi ya yani bao 3-1.
Naam.
Bana, shukrani sana kwa muda wako bwana.
Usiogope mzee baba.
Bana, njoo bana, wewe ndio umesema bao tatu. Njoo kwanza, njoo. Njoo na wewe utupe kwanza. Huyu mwamba yuko sawa. Bana, anamhitaji mtu mwingine hapa aweze kutupatia. Bana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Uko poa?
Niko sawa.
Burundi inafunga au inafungwa leo?
Inafunga.
Leo inafunga. Bao ngapi?
Goli 3.
3 kwa ngapi?
3-0.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi jina langu Sauli.
Sauli? Fresh baba. Baba, tunaye ndugu yetu mwingine huyo kaka yetu hapa. Mambo vipi?
Salama sana sana.
Upo vizuri? Unaitwa nani?
Naima na Charles.
Bana, wewe ni shabiki wa Intamba au wa Mauritania?
Mimi ni shabiki wa Intamba Juni, Intamba ya Burundi kwetu. Ndio maana tunaweza kufana Intamba ya kwetu sasa.
Na Bana, ushapata tiketi ya kwenda kuona mechi?
Tiketi nilishaichukua kama saa 1:30 nilikuwa nayo.
Bana, tiketi nasikia zimeisha sasa hivi, sijui
Zimeshaisha kweli, na hivi wamezipandisha bei, sijui kama wamezichukua wapi.
unayo tiketi? Uko nayo?
Lakini mimi ninayo kabisa.
Uko nayo? Tuonyeshe bana, tuonyeshe watu mashabiki waone, wasione kama tunaongea.
Mimi ninayo na wenzangu nilishawachukulia.
Bana, tiketi hii hapa. Tiketi hii kabisa ni yenyewe hii hapa, hii hapa. Yenyewe kabisa.
Bana, shukrani sana kwa kuweza kwanza kupata kwa tiketi yako ya kuweza kuingia kule.
Asante.
Na nadhani utakwenda kushabikia kama kawaida. Au ni wale
Nitaenda kama masaa 5 nitakuwa kule.
saa 5? Mbona ni mapema sana.
Saa 5 kama nitaenda mapema juu nisikose muda wa kuingia. Nashukuru sana kuniongelesha hapa na kututembelea hapa kutuuliza kisi tunajisikia kwa intamba ya kwetu.
Bana, sasa niambie wewe kocha, unataka kocha afanye kitu gani tuweze kupata ushindi wa mkubwa kama magoli hata 100 nini?
Cha muhimu mimi naweza nikaona wale wachezaji wenyewe wanapenda kuingiza kama ni muda wa mwisho. Waanze sasa tuwapiga hata bao mbili mwanzo tufike tuna defende mara moja.
Okay. Okay. Bana, Burundi iko nafasi ya 4, yaani tuseme nafasi ya mwisho. Hivi unategemea kwetu tunaweza kupiga mpaka kwa nafasi ya kwanza?
Hii match tutaishinda na ingine tutaishinda ili tupate kama ni ushindi wa pili au wa tatu hivyo hivyo.
Ili tuweze kupanda hata nafasi ya pili au ya tatu.
Nafasi ya pili au ya tatu, lakini
Kwa sababu timu mbili ndio zinachukuliwa zinafuata.
hapa tutashinda hii na match nyingine tutaishinda.
Okay. Bana, umeshaomba Mungu, ushamuomba Mungu, maana na Mungu naye anasaidia.
Namuomba sana tupiga hata bao mbili tu tufike tunatoka kweli.
Okay, bana, shukrani sana kwa muda wako ndugu yangu.
Asante, asante, asante sana.
Kiingia kwa kumalizia malizia na tuna ndugu yetu mwingine hapa. Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Manirakiza Inosa.
Acha nikushikie. Unaitwa Innocent.
Nitwa Inosa.
Okay, acha nitakushikia. Sasa wewe unaona kama ushindi tutapata leo au tutapata ushindi?
Tutapata ushindi. Turatsinda cyane gose.
Tutapata ushindi. Okay. Na unategemea nani ambaye atatusaidia mpaka tunapata ushindi?
Baze gushiramo Karebe atangure mu gice ca mbere kugira ngo aze araduga atanga amasantre kwa Ntuzeye kwa Fisto. Bahaye Fisto basubize inyuma kwa Ntuzeye kwa Cedric Amisi, hanyuma kugira ngo urukino ruze kuryoha cyane. N'ubu ndagiye ubu nyene ubu.
Eba tupangie list. Hivi unajua list yoyote ambayo unaweza ukaipanga ili kocha akisikia akikusikia apange list kama ambayo umeipanga wewe, tupangie.
Liste baze gushiramo Karebe kuko Karebe nari numvise yuko ngo baza kumushira mu gice ca nyuma.
Karebe.
Oya, urya n'umukinyi anyaruka afise experience mu maguru, bamushiremo mu gice ca mbere kugira ngo aze gutanga amasantre ya nyaruka. Hanyuma hariho n'ubundi mukinyi nari numvise ngo bajya bakasere babiri bakoresheje hariya ayi baze gukoresha umukasere umwe kugira ngo aze gutanga amanuze, aze gutanga imipira, atanga imipira kubera bijya bintu byo kudefanda sivyo. Baze gutanga imipira, baze gushiramo urya mu nimero 8 kugira ngo aze aba ariwe aza gutanga imipira, bajya badefanda babiri umwe baze kumukuramo bagire remplacer bamubike aze kwinjira mu gice cya kabiri.
Okay. Saido aanze au unaona kama na yeye aanze?
Saido aanze.
Okay. Na ndio ambaye naona amekuwa kama mtegemezi sasa hivi, kufunga mabao inakuwa ni rahisi sana kwake. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia Saido sasa hivi?
Saido uno munsi aze kwitanga ashiremo inguvu cyane kuko niwe twizeye, aze gushiramo inguvu cyane kugira ngo tuze gufata ibitsindo hakiri kare, hakiri kare. Ntibadutangure kudutsinda, oya, kuko badutsinze baca baja kuzibira.
Kweli kweli.
Baca baja kuzibira kimwe gusa baze kumuha imipira inyaruka kugira ngo adutsindire hakiri kare canke n'abandi batsinde, kuko siwe yotsinda wenyine, kubera bamumaze kumubona yuko ari we ashoboye. Barashobora guca bamwugara uno munsi, bace baza barondeza imipira pembeni hariya pembeni kugira ngo dutsinde kare.
Okay. Bana, shukrani sana, nashukuru sana kwa kisi umechambua.
Sawa sawa.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, we bado tunaendelea na sekeseke, sakata kubwa sana la mashabiki wa Intamba Murugamba. Ni shamra shamra za hapa na pale kuhusiana na mechi ambayo itakwenda kupigwa leo muda si mrefu. Mechi itakwenda kupigwa kama unavyoona walivyovalia hapa. Mambo ni mazito na mazuri sana, inafurahisha sana kuona mashabiki kama hawa wanaisupport timu ya taifa. Mambo vipi bro?
Ewa, safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Majuto Pogba.
Bana, wewe kama shabiki wa Intamba Murugamba, kitu gani ambacho unategemea mechi ya leo?
Kitu cha naweza nikawaambia mashabiki wote waje mapema, waje tusherekee timu ya taifa. Ushinde upo ni pointi 3, tena bao ni 3.
3 kwa ngapi?
3-0.
3-0. Ndio unategemea hiyo?
Tunategemea Hivyo kutokana na nguvu zenye Mungu atatupa. Kama tutakuwa tumeamka vizuri kama kawaida yetu ni 6, lakini kama tukuamka vizuri unaweza kala bao 3.
Nani atafunga, nani na nani atafunga?
Mungu anaweza kaleta bahati, Saido Berahino akafunga au Saido Ntibazonkiza au Christophe Duarugira, wote wanaweza wakafunga.
Kwa hiyo kocha afanye kitu gani sasa hivi?
Kocha tu ni kufanya mfumo mzuri kama kawaida yake, juu ni kocha mzuri, anazoea ligi, anazoea vitu ya makompetisio. Na tunajua kama kwa kutokana na uzoefu wake wenye iko nao, timu ya taifa itafanya vizuri na mashabiki wote wenye wako ndani na nje ya nchi wote watafurahi.
Okay. Na wale kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kuja kwenye mechi hii hapa, kitu gani ambacho naomba siri ambao wataikosa?
Kwanza kitu cha kwanza nilikuwa na waomba waikae kwenye ma TV na wapa siri. Hiyo ni siri ya ndani, waikae kwenye ma TV wataona mpira live live. Na sisi wasikatiki nguvu kwa kuonekana wenyewe wa kufika uwanjani. Na sisi tuko pamoja nao na tutazidi kuwapa mambo mazuri tukiwa pamoja.
Shukrani sana kwa muda wako.
Nashukuru na wewe bwana mtangazaji.
Sasa tuwape watu wengine nafasi. Kaka, mambo vipi?
Shwari shwari bro.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Wera Sone Vuvuzela. Naishi Katumba.
Wera Sone Vuvuzela.
Ndiyo.
Unaishi Katumba. Umetoka Katumba mpaka huku kuja kuona timu ya taifa.
Ndiyo, ndo kazi yangu hii.
Kitu gani ambacho kimekufanya wewe mpaka wewe uje kwenye kuiona timu ya taifa?
Hivi najua kama hiyo ekipe wanajua wao peke. Yaani mimi ni shabiki mkali mno. Hata iende South Africa na mshale South Africa nilikuwa hapo.
Wategemea tafunga goli ngapi?
Yaani mmoja amesema bao 3, lakini mimi nahitaji bao 5.
Bao 5.
Yeah.
Kuna uchawi ndani yake ambao umeufanya au?
Uchawi wangu ndo huyu, uchawi wa Intamba mu Rugamba wa kwanza ni kusema Mungu ndo tunatia mbele. Hakuna ulozi wenyewe tunatumikisha bila Mwenyezi Mungu ndo tunatia mbele.
Tunatembea.
Yeah.
Sasa hakuna hivi ni vitu gani ambavyo umekuja navyo hivi?
Hii ni telefoni yenyewe niko napigia Saido Ntibazonkiza na Saido Berahino antukana bagaere bote na Fisto.
Sawa sawa.
Yeah, hii ndo simu yangu natumikisha.
Ni simu yako hii hapa.
Ndio.
Mbona kama ina charge hii nayo ni nini?
Hii inakuwa megaphone. So hii ndio megaphone yenyewe ninavyotumikisha. Ndiyo, na kenye kinavyokuwa bajue na ekipe namba mrugamba, bajue kama washabiki namba fanzi tuko nyuma. Bakwe natusaidia na si namba fanzi tuko tunashindikiza.
Sawa sawa, tuongee na acha tuongee na president.
Na ninajua unaona ni vitu vizuri sana.
President iko wapi president? Tuongee na president naye atuambie mawili matatu kuhusiana na mchezo mzima wa leo. Kaka njoo, njoo kaka. Mambo vipi kaka? Upo vizuri?
Fresh kabisa. Yes.
Hivi rangi wewe ndio umejipaka au kuna mtu amekupaka?
Ni mtu.
Ni mtu amekupaka?
Yes.
Umetoa hela?
Yeah.
Umetoa ngapi?
10,000.
Umetoa 10,000.
Yes.
Sasa kitu gani ambacho unategemea katika mechi ya leo? Utafanya nini? Utashinda au utashindwa?
Nashinda.
Utashinda?
Yes.
Goli ngapi?
Goli 3.
Piga kelele, piga kelele, goli 3.
Goli 3.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Muro Daniel Kolenda.
Wewe ni mshabiki Intamba kindakindaki toka mwaka gani?
10,016.
2016.
Yes.
Njoo, yani una miaka 4 unaishabikia timu ya taifa.
Miaka 10.
Miaka 10.
Yes.
Niambie sasa kitu gani ambacho mchezaji gani ambaye unaona kama atatufanyia maajabu leo?
Mchezaji wa kwanza Saido Berahino. Wa pili Saido Ntibazonkiza. Wa tatu Karebe.
Karebe.
Ego Bonfils.
Eba, nani atatupangia list ya leo? Ambaye anajua wachezaji wa timu ya taifa tupangie list ya leo. Njoo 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 tupangie list. Bana tu hebu msikilize shabi kama ni kocha Jimmy, uweze kusikiliza nani kikosi cha timu ya taifa cha leo ambacho na shabiki anakipanga hapa. Tuambie namba 1 mpaka namba 10 anacheza nani na nani?
Mi kwa jina wananita yani Nzomurambako Fredina, wengi wananijua kujini naitwa CR Seti, yani Real Madrid timu kubwa.
Okay.
Leo kwa machi ya leo yani mimi kwa kocha kama Jimmy naweza ngapanga list ya hii. Migori naweza ngatia Jonathan.
Jonathan.
Jonathan ndo golikipa naona kama naweza leo akatufanyizia maajabu. Yani kuna namba 2 naweza ngamutia ule tulipata anatoka kule anaitwa Chunga. Ule anatoka kule tulipata anatoka kule kama ni Sudani jina Filipe Nzeimana. Yani namba 3 naweza ngamutia ule wireless tulipata. Ule mzungu namuona yani anatoka kule Urijiji. 4 na 5 naweza ngamutia Fele.
Fele.
Namba 5 naweza ngamutia ule anaitwa anacheza mu Msongati, kapteni wa Msongati anaitwa Erike Ndizeye. Yani namba 6 naweza ngamutia mwenye anaitwa Yani Gaël Bigirimana. Yani namba 8 naweza ngamutia huyu anacheza kule Tanzania anaitwa yani anaitwa Steven Zigamasabo. Yani namba 10 naweza ngamutia Kizigenza, yani Kizigenza, yani anaitwa Kizigenza Saido Ntibazonkiza Simba.
Lion.
Yani namba 11 naweza ngamutia mwenye anaitwa Cedric Hamisi.
Simba.
Yani namba 9 namuweza ngamutia mwenye anaitwa Saido Berahino. Yani namba 7 ngamutia mwenye anaitwa ura anacheza Tanzania, yani unacheza Tanzania anaitwa Bigirimana Bereze Bigirimana. Naweza ngamutia yani ngamuanza nje Fisto kidogo kwa juu, naona haya masiko aikana cheza mache, ngamutia ura anacheza Tanzania, yani dakika kama 60 ngafika nagomboresha, ngamutia Fisto, ngamutoa Bereze, ngamutoa huyu anacheza ku alfu namba 11 Cedric Hamisi, ngamutia yani mwe anaitwa Kalebe.
Haiko cha vizuri.
Hapo naweza naona kabisa kwa ushindi ya leo tuko nao wa magoli 3-0, tutawapiga hapa tuwaoneshe kama tunaweza kabisa kabisa siku ya leo. 3-0 tukawapiga.
Goli ni
Yani naomba wenye wanapenda nchi na wenye ni washabiki wa ekipe nationali namba Murugamba wakuje kabisa kwa wingi siku ya leo, tupongeze ekipe yetu namba Murugamba, ushindi tuko na leo, nadhani tutawapiga goli 3-0.
Goli tatu kwa piga kelele.
Kwa nunge kabisa. Kweli kweli.
Njoo, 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 njoo. Utaongea Kirundi sawa? Wewe ongea Kirundi. Niambie unaitwa nani kwanza?
Mi jewe nitwa Chad Rifans de Jong, homme de match, système de jeu toujours 10 x 10, 4 x 4, poche kaye reka mbege, nkaba ndi umwe mu bakunzi b'intamba mu rugamba barahurukiye mu mugwi Intamba Fans.
Okay. Bana, unaweza kutangazia mechi ya leo tuangalie jinsi gani tunaweza tukafanya au utangazie na utufunge magoli matatu, utangazie twende.
Umupira ufiswe n'abakinyi ba Mauritania, ariko abakinyi b'intamba mu rugamba babereye magabo. Hariya ninde? Gaël Bigirimana comeka pasi neza kwa Bimenyimana Bonfils Caleb, Caleb, Caleb kata neza cyane, arondera Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza bamukorera ikosa, umuhagarikiza ati ntacyabaye. Intamba mu rugamba n'ubu zifatiye umupira n'ubunyene. Hereza hariya ninde? Ninde? Saido Berahino Kizigenza w'intamba mu rugamba yifatira umupira, cenga neza cyane, intamba mu rugamba zirahumye. Rimwe, kabiri, gatatu, intamba mu rugamba, intamba, intamba. Hariya ninde? Hajyana mugeze we asubiza inyuma gatoyi kwa Bigirimana Blaise, Blaise kwa Saido Ntibazonkiza, Saido, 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 shoot, goal! Igitsindo cya mbere cy'intamba mu rugamba na Saido Ntibazonkiza.
Goli!
Igitsindo cy'intamba mu rugamba na Saido Ntibazonkiza kw'ipasi nziza yarahawe na Blaise Bigirimana. Hano rero Saido Ntibazonkiza ahagurukiza abafana. Hariya abafana b'intamba fans baragararije kabisa, barahumye. Hariya Placide kabisa avuga ati mukome induru basore. Igitsindo cy'intamba mu rugamba.
Safi sana, safi sana, umetisha sana, umetisha sana.
Amen, amen.
Oyo, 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 mambo vipi mzee baba?
Safi sana baba.
Uko sawa?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa jina wananifahamu Osama bin Laden maarufu hiyo.
Ndio unaitwa Osama bin Laden. Hautatubomoa leo.
Lazima sitabomoa na bomoa Mauritania.
Unabomoa goli ngapi?
Goli 3-0.
Goli 3-0. Kwa hiyo tumeroga au tumefanya nini?
Yaani tushamaliza kila kitu kiko sawa tu.
Kila kitu kiko sawa. Nani anafunga hizo goli tatu?
Kisha kamilika kabisa. Goli la kwanza Saido Ntibazonkiza, sako soko soko baka ya soka.
Saido.
Ule ule anajulikana.
Goli la pili.
Kisha Fisto Abdalazake.
Goli la tatu.
Kisha la tatu Bofisi Kerebo. Ule lazima afanye mambo kila lazima tulazimisha kubali wakubali.
Lazima. Bana, Inamba Murugamba tuko nafasi ya nne ya mwisho. Unasemaje hii tutapanda?
Lazima ushindi upo. Ushindi upo, tumtie Mungu mbele.
Ushindi upo. Okay, naambie kocha Jimmy afanye kitu gani?
Mungu atatuwezesha tu. Kocha Jimmy cha kwanza Mungu alimbariki sana. Kuona mechi ya Tanzania anapiga goli 1-0 kule Mauritania, kisha tukagawa 1-1. Huku ushindi ni wetu, kubali usikubali tu. Ushindi ni wetu.
Safi sana. Bana, president kwa president. Subiri kwanza, subiri. President, tumekutafuta sana president.
Inamba tupa!
Tupo.
Inamba tupa! Inamba tupa! Inamba tupa! Chenaamini leo Lion 10 goli tatu za Saido Ntibazonkiza.
Goli tatu.
Alafu chenaambia wafanzi wa Yanga, Warundi wote wako nyuma yenu. Ukiona Murundi unaona Yanga. Inamba tupa! Saido tupa! Berahino tupa! Ntibazonkiza tupa! Hatuna boga.
Okay, bana.
Na ukorako.
Amna.
Kaka, njoo tumalize.
Sawa sawa.
Njoo tumalize. Kunaongea Kirundi?
Ah, chochote.
Ongea Kirundi ndio vizuri.
Sawa, hakuna shida, Kirundi sawa sawa, ni kama kawaida.
President, unaitwa nani? Watu ambao hawakujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Nionize Placide.
Ndio Placide.
Oui.
Na niambie hawa watu wote mpaka unawakusanya, kitu gani ambacho ulikipata, yani faida ni nini baada ya kukusanya hawa watu wote?
Faida kwanza mimi naanza nikasema kama ni ambiance.
Ambiance.
Kama ya ndio. Unajua kama shabiki anakuaga ni mchezaji wa 12.
Mchezaji wa 12 kabisa.
Ndio. Alafu sasa kama kuna shabikia equipe nationale, najisikia raha.
Okay.
Ni raha kama
Niambie kocha Jimmy afanye kitu gani, arekebishe kitu gani ili mechi ya leo tushinde?
Mimi naona tu awaambie wachezaji tu watie bidii. Hakuna kingine. Mimi naona ndio.
Juhudi na bidii.
Ushindi upo kabisa.
Na unategemea nani aweze kuanza yani kwenye mechi ya leo, nani na nani aanze leo?
Na sisi Mimi naona wanaanza kaanza. Mimi naona mupoto watie nani? Watie Jonathan.
Jonathan.
Alafu namba 4 na 5 Fere na Eric. Alafu namba 2 watie ule jamaa ule Philip.
Philip namba 3.
Namba 3 watie Weimans.
Okay. Pale kati namba 6.
Alafu katikati watie Gael. Kama inawezekana atie na nani na Steve.
Na Steve eh?
Na Saido Ntibazonkiza. Namba 10.
Okay. Okay.
Alafu kupwenda natia Saido Berahino.
Okay.
Alafu kule pembeni napo atatia Cedric Hamisi. Ingine ngamba natia Karebe ikiwezekana.
Keba namba 9 pale kati sasa mshindano atatufungia magoli.
Kati ni Berahino kama kawaida napaswa atingishe nyavu kabisa.
Okay. Sawa sawa. Mashabiki unawaambia kitu gani, wafanye nini sasa hivi?
Mimi kitu nawaambia waje kwa wingi, unaona kama tunapendeza sana, alafu tufike tushabikie timu yetu mwanzo mpaka mwisho.
Na mtu kama akitaka kujiunga na kundi la mashabiki wa Intamba anafanya kitu gani? Kitu gani anahitajika akifanye?
Kitu cha kufanya ni kitu mimi naweza kusema kama ni simple. Afike pale Nyakabiga kwa tunatumikiaga.
Okay.
Kila siku mu wiki tunafanyaga marepetition ya kunani?
Ya kuimba.
Ya kuimba, ya kunini vyote.
Sawa sawa.
Alafu mercredi saa 9:30 na dimanche saa 1 kufika saa 4. Mbele sasa ya kuanza marepetition ya kuimba nini nyimbo za nani za ushabikia timu ya taifa. Tunaanza kwanza tunacheza.
Okay.
Sisi kama wafana wa Intamba.
Okay.
Juu wengi tumeshacheza nani kabumbu. Lakini hivi ni kama naweza kusema kama ni wa veteran kama kawaida.
Sawa sawa, shukrani sana.
Kwa kwanza. Kitu cha kwanza.
Namba mrugamba tupa ndani.
Kwa kwanza cha kwanza. Mimi nataka ndabashukuru Mungu.
Acha nikushikie, acha nikushikie.
Kwa jua nashukuru Mungu. Kitu cha kwanza nawasema. Mimi naikala Kayanza Matongo bandika Bukenezi. Lakini tushukure president.
Presida.
President njoo kwanza anauza wakinyi wote waenda kule akabauza. Numero 6 njoo hii.
Sawa sawa, ni sawa sawa.
Mackenzie.
Nashukuru sana, nashukuru. Nashukuru. Naam. Bana, mambo ni mazito sana ndugu mtazamaji wa Platform Show. Kama unavyoona hii ni timu ya mashabiki ambao wako na ngoma tayari na vitu ni vikubwa sana, mambo ni makubwa ambayo utakwenda kuyatazama Platform Show. Tutakuwa live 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 YouTube pamoja na Facebook.
Tuko na chicken.
Tutakuwa live live chicken.
Tuko na chicken. Chicken number fans.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Ndio mimi hapa kama
Oh. Mambo vipi?
niko swali mwanangu.
Uko vizuri?
Nakaza.
Bane. Hebu ongea jina lako, liongee tena jina lako ili watu waweze kuelewa.
Mimi ni Umudi.
Umudi.
Kwa jina maarufu ni Chicken.
Chicken Banza au Chicken nani?
Lingine Chicken, yani mimi nimekuwa mimi ni Chicken Ubanza.
Okay.
Nimekuwa fans wa Banza samba pale nikajiita hata mimi Chicken.
Bana, hili bango lako linasomaje ili tuambie?
Kama leo insinzi ni cash, yani ushindi leo ni cash.
Safi sana leo. Unaona Safi sana.
Tunatarajia matokeo mazuri leo.
Bana,
Si ndio wenye kundi hapa, si ndio tumeanza na hii kundi hii.
Intamba mu Rugamba nafasi ya nne, nafasi ya nne kweli tutapita kweli kwenye ile group.
Tunaweza tukapita, tunatarajia Mungu inshallah kwa uwezo wake tunaweza tukapita, kwa sababu kama leo tukifunga tumeshaona kama Maroc kule na Central Africa imeendeka kabisa mambo jinsi yalikuwa yalivyo. Na sisi huku tukitarajia huku tukifunga hata goli limoja tu.
Kweli,
Ni goli limoja tu tunatafuta tu manota matatu.
Yani ushindi, angalau tu ushindi upatikane.
Ni ushindi tu wa pointi 3 ndio tunazotafuta sisi.
Safi sana.
Yeah, na mimi hapa mwa hii namba hivi naomba mnaona mimi ni fan sana wa Fere. Frederick Nsabiyumva ule mnayesikia ule. Fere!
Piga makofi!
Fere!
Ndugu mtazamaji wa Platform Show, bana, mimi sina la ziada na kuachia tu kwamba leo tutakuwa tuko live kupitia YouTube channel yetu na Platform Show, vile vile tutakuwa na Facebook yetu inayofahamika kwa jina la Platform Show, tutakuwa tuko live. Mimi sina la ziada, hawa ni mafans wa Intamba mu Rugamba, piga kelele!
Platform Show. Platform Show.